Alhamdulillah. Usikum mirara wa tikrara bitaqwa Allahi azza wa jalla wa ta'atihi. Ndugu zangu, nawahusia tena pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala na kumtii. Furaha ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi, na aliyefunga siku ya Kiyama atakapokutana na Mola wake atafurahi kwa saumu yake, kwa malipo atakayopewa kwa saumu aliyefunga. Huyu mtu atafurahi. Kwa sababu gani? Moja, wakati watu wako katika hesabu, wanahesabiwa, waliyefunga watakuwa kwenye meza za chakula, wao watakuwa wanakula. Kulu washrabu hanian, kuleni na kunyweni kwa raha zenu na starehe zenu, jiachieni hapo. Kwa nini? Kwa sababu wakati wao wenzao wanakula duniani, wao walikuwa wamefunga, na hakuna ladha na furaha kubwa kama aliyefunga atakapokutana na Mola wake. Watu wote watakutana na Mola wao, lakini kuna watu watakutana na Mola wao, Mola amekasirika, la yanzuru ilaihim wala yukallimuhum, Allah hawasemeshi wala hawaoni kwa jicho la huruma. Lakini aliyefunga, idha laqiya rabbahu, atakapokutana na Mola wake, fariha bisaumihi, atafurahi kwa malipo atakayopewa kutokana na saumu yake. Ana fa inna saumu li wa ana ajzi bi, saumu ni yangu na mimi ndio nitakayemlipa aliyefunga. Sasa atalipwa nini huyu mtu? Wallahu a'lam. Nini atalipwa Mwenyezi Mungu ndo anayejua, lakini Mtume anasema atafurahi. Tumeshazungumza sisi hapa mirara wa tikrara. Mtu maskini wa peponi, mtu maskini wa peponi, maskini wa peponi atalipwa pepo mfano wa dunia hii mara 10. Huyu anaitwa maskini wa peponi. Sasa sikwambii mtu aliyefunga ambaye malipo yake anayajua yeye Allah, atapewa hii dunia mara ngapi? Allah tabaraka wa taala anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah tabaraka wa taala atawapa waliofunga, asabiruna huna, waliosubiri hapa, wafasiri wanasema ni aliyefunga, atawapa waliefunga malipo bila hesabu. Yaani wewe usiweke kwenye kichwa chako ukapiga picha kwamba malipo yangu mimi yatakuwa haya, hayana hesabu. Unataka nini? Na ndio maana imethibiti inda salafi salih, idha kharaja ramadhanu hazinu sitata ashhur, Ramadhani inapoondoka masahaba na salafi salih walikuwa wanapata huzuni miezi 6. Kwa nini Ramadhani imeondoka? Miezi 6 hawana raha. Wayastakbilunahu sitata ashhur farahan, na wanaisubiri Ramadhani na kufurahi Ramadhani ije miezi mingine 6.
Yaani miezi 6 Ramadhani haijakuja, masahaba wanaomba dua na kufurahi, Mwenyezi Mungu tufikishe katika hiyo Ramadhani. Leo bado kwetu sisi kuna watu Ramadhani wanaona ni mzigo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala athibitishe hayo malipo makubwa na atusamehe pale tulipoteleza. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un mujibu da'wat ya qadi al hajat wa ya kafi al muhimmat. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina wala tusallit alayna bidhunubina wala bidhunubi ghayrina man la yakhafuka fina wala yarhamna birahmatika ya arhamar rahimin. Warda Allahumma an jami' sahabati an-nabi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.